Hey guys, hey, habari zenu, mko aje? I hope kila mtu anaendelea poa na tunashukuru Mungu. Today being a Friday ni siku njema ambayo watu wengi watajikaza ama watajikakamua ama watakuwa ready kuprepare Sabato. Mm? Leo kuna topic ambayo ni nzuri sana ambayo inasema kuwa why does the society go silent about the child defile more especially when it comes from a family member? Why do you think? Why do you think it happened like that? Najua tu vijana you are genius, you are genius, huh? Nyinyi watu wazuri, mnajua ni nini jinsi tunavyo discuss hapa, what we talk about, and also as we are discussing, guys, I want you to remember that this is Real Channel Country TV. Now you can consider by subscribing or giving thumbs up so that tunaweza kushare. So before we start, nataka tuombe ili Mungu aweze kutuongoza, tupe roho safi, tuendelee na show ya leo. Our Heavenly Father who is above, we come to you this time. Thank you for the gift of life. Thank you for the care, Father. I don't pray that they know I'm a sinner, Father. And also, as one Real Country TV, we are going to start the show to be us until the end. I pray this out, believe my truth in the name of Jesus Christ. Amen. So leo tunaongelelea topic ambayo inasema kuwa defiling, you defile yourself. Watoto wengi pale kwa society manze wamelemewa. Wamelemewa vibaya, lakini watu wengi they don't even care about it. They don't even care about it. What do you think? What do you think? What do you think? Share the show. Share the show. Share, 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 share. Share the show and you can continue together, guys. Tag your friends, invite your friends, and also haya, mbona mtu anaachiwa mtoto alafu anamwacha tu like eh? Hataki ku Haya, share the show guys, share the show, tag your friends. Tunataka tuongelee hii topic nini? Topic ngumu sana lakini najua tu wana hii channel we never been left behind. Tunaichapa kuichapa, tunaikakamua kuikakamua, kamua. So watoto wengi pale kwa village ama hapo kwenu mahali mnaishi wamekaa defeat sana. Many children gone through a lot. And ama relative. So mambo ni mapo inakuanga ni so challenging kwa sababu wao wenyewe kama family members They go through a lot. They go through a lot. But they don't even say it because they are scared. If they're gonna tell mommy, they're gonna tell dad what will happen. If they will say what will happen, eh? If they will share this message or information what it has happened, maybe wataenda kuambia nini wazazi wao. So unapata kuwa wengine wao wanaogopa, hawana mbele wala nyuma. Wewe mwenyewe yule ambaye umekaa defaulted, you don't even want to talk or to say about it because you are scared. What happened more especially is that when you get a person who is anafanya kitu ambayo hauelewi ama haujui, hmm? The society sasa tunasema, oh, hiyo kesi wacha kuipeleka kwa polisi, wacha tuiongelele nyumbani, sijui oh, nini nini, unaona kitu kama hiyo. Such kind of cases when it happen, watu wengine wanakanyagia, wanasema wacha kuipeleka nyumbani, but guess what, it affect, hmm? Watu wengi wana yani bakutuberera, lakini unajua na Mungu na yeye halalangi. Wakifanya hivyo, unajua inafikia mahali sasa jambo kubwa linatendeka, hmm? That you can't even tuberera, hata uweke mauchunga aje, iwezekani, haitawezekana. Hata ufanye nini, haitawezekana. Hmm? So the best way to do is that you as a person, when something like that happens, jiandae na be open. Let the society, like let the wanaita serikali wa deal with that kind of cases. Stop saying like it's not a case. Stop saying it's a case. It will reach a time where it will happen more worse than what you expected. The society should not go silent when something happens. More especially the ones they know. More especially when something happen na wanaitana tu wasee wale wa kijiji, when they speak with them, imagine wanaongea na wao lakini wanasema kuwa oh, hiyo kesi hakuna haja mkipeleke mbele, tunakiongelea hapa. Unaona shida inakuanga hapa, mnaongelea pale, lakini baadaye when the really big thing happen, the really big case happen, you guys, you will lack words to say. You totally lack words to say because hauna ile time ya kuongelea hiyo kesi, na unaona unasikia watu wanasema kufanya kosa si kukosa Kurudia kosa ndio kosa. Kama kuna kesi ingine hapa unaonanga online mtu alinyonga sijui alimgonga sijui alifanya nini. Hmm? Sasa nashindwa alikuwa anamgonga aje? Hmm? Alafu mtu kama huyo akiambiwa like wacha apelekwe kwa abagambi, babaka anasema "Ah, hapana, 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 mtoto wangu," ama mamaka anasema hapana, hapana. Alafu siku inafika ile kubwa. Hiyo siku kubwa ni gani? Yeye anatenda kitendo ambayo hata hamtaamini kama ni yeye, mpaka anaamua kujiserami like anasema tu I gonna go to police station to report myself, kwa sababu amekitenda, ametoroka, ameenda. Hmm? Amekitenda, ametoroka na ameenda. So hana zile kuwa eti kia ya reverse. But I think kuna kitu kibaya kama kia ya reverse, guys. The society, they should call a spade a spade. The society, they should call the people who are supposed to be called. Kama hata kushikwa, kama ni kushikwa siku, kwani iko nini? Kama ni kuenda polisi, aende polisi. Hmm? Isiwe kuwa yeye ana hii life ni ngumu. Wasee wa kijiji msiwe mnaweka vitu hivyo hivyo. Wasee wa kijiji jiheshimu. Wasee wa kijiji call a spade a spade. Hmm? Let us not just see things and we just ignore. It's going to affect us. Huh? It's going to affect us. I really feel bad when something like this happen. Hmm? So guys, nataka tu mshare show, share the show, come tag your friend, invite your friends. Kuja hapa tuongee, come let's share together. Sijui kama mnanipata by the I really rarely get to hear you guys. I don't know kama mnanipata. Can someone comment down there niambie mnanipata ama mnipate? Let me go direct to the points what we need to do when something like that happen. Sometimes to challenge to consider something like, or let me give a little bit example. Hmm? Example kidogo ambayo inafanya watu wengi halafu wanachukia. We disobey au watu, yani mtu afije asema hiyo ni kitu sasa unapeleka. Sasa unapeleka wapi? Eh? Unapeleka wapi hiyo? Tunaweza enda tu tuambie watu sijui ni nini. Imagine mtoto wa miaka 18, miaka 16, miaka 16 amekaa sijui ni raped, alafu na bado like bado unasema hey, huyu ni uncle yake, huyu ni auntie yake, unaona? Na hiyo ni kitu ni tendo ambalo mnastahili kuripoti before it goes so far.
Because if it goes so far, something else might happen that you might not even want. Hmm? Why should you wait until that time? Why? You don't need to wait until the last minute. At least kama tendo kama hilo limetendeka, what you can do is ambia wagambi, but unajua kuna wagambi katika na kuona Boniface. Kuna wagambi wengine ambao hata ukiwaambia wanakuambia, "Ah, don't even go ahead and report. Acha tumalizie hiyo story hapo." Na imagine mtoto ameshaumia. Ama mtu anashikwa tu ameumiza mtoto wa wenyewe ama ameumiza mbuzi, ng'ombe, lakini we are talking about kids, we are not going far to the mbuzi na ng'ombe. Unaona? Alafu inafikia hapo, instead huyu mtu aende kwa kesi, kwa polisi. Enyewe anastahili mpaka koti. Hakuna haja mseme eti hiyo kesi msipeleke kwa kotini. No, it doesn't really make sense. It is not good. Hmm? It is not good. So you never know what this person is going to do again. Mimi nitaeka Mariamu mafuta full tank nikwende. Katika kuna, wacha nitume link hapo kuja hapo tu. Kuna watu ambao unajua wanakanyagia kesi. Wanakanyagia story kabisa na unaona hii story yenyewe it needs attention. But they will simama hivyo wanakanyagia na kunaenda. What was first thing to do? Better spade. Enda ndani afungwe mara mbili tatu. Okay guys, I don't know if you're getting me because my network, I think it just kicked me off. It kicked me off, ndio imenirudisha. So what I was trying to say is that nini ambayo tunakanyagia kosa, Wanasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Sasa ukikanyagia kosa, unajua nini ita happen? Hmm? Something bad might happen which you were not expected. So you better go and act before. You better go and act before. Na wale wazee wa vijiji, hakika wao huwezi kanyagia. Kuna wengine ambao wanakanyagia, na wale wazee wa vijiji ambao wanakanyagia such kind of stories. Please try to rectify. Try to rectify. Juu si kitu kizuri. It is not something good. Tunakanyagia kitu ambayo mpaka kinaonekana. Unakanyagia alafu utapata mtoto wako amefanyiwa hivi. Will you do that? No. So valia kiatu ya mwenzio ambacho unaona kuwa hiki kweli kiko na nini. Guys, let me, sijui kama mnanipata ama mnipate, but I hope that today's topic is a little bit difficult. Ni ngumu kiasi, lakini natumai watu wengi umeiona tu ikihappen kwa village. It has been happening in the village whereby mambo inatendeka na watu wanakanyagia, baadaye kitu kubwa inatendeka. Tunaweza kusema, oh, alikuwa anatupia warning, oh, alikuwa anafanya kitu fulani, oh, alikuwa anafanya kitu fulani. Unaona, such kind of things. We really need to avoid them. Absolutely avoid them. And by avoiding them, ni kuripoti hizo cases kwa watu ambao wanastahili, like police ama wasee wa Kenyoro. Wasee wa Kenyoro wakikatalia, enda sema kwingine. Sema kwa polisi. Polisi wakikataa, songa mbele. This is how people they get to understand each other or to support those kids. Usiwache mtoto afanye nini, awe ana like, guys, young kid, very small soul, doesn't even know anything. Unapata ako kwa shida. How does that sound? How does that happen? We need to ask ourselves. We need to think and ask ourselves. Without further remarks, I think that wale ambao wanasikiliza, wale ambao wanasikiliza wanastahili kwenda kuripoti the matter immediately. They need to report the case immediately. Don't just wait until the last minute. Wangoja ngoja muuze matumbo guys. Let me tell you.
Ongoja ngoja uumize matumbo. Na unajua matumbo gani inaumizwa? Matumbo ambayo inaumizwa ni ile ambaye imefanyika na unashindwa tu hii imefanyika na wapi. Hmm? Alright, wasee wa vijiji eh? Nyinyi ndio tunategemea, lakini kama mnaenda kutupeleka hivyo hatutaelewana, hakitatendeka, hakitaeleweka. Mtu unangoja tu mpaka unaona tu mtu anakuja kufanya jambo kubwa ndio unakuja kukumbuka kuwa kweli these things was bad. Hmm? Do you think it makes sense? Do you think it makes sense? Haya, mwenzetu ameingia, naona anajaribu kuingia na kutoka. Tunaweza mpatia nafasi pia aongee ili tuendelee kwenda mbele. But call a spade a spade. That's the main point I can leave with you guys. Eh? Especially wale wasee wa kijiji. Wacha kuona mtoto amepanda sijui ni mbuzi, sijui ni kondoo. Ai, we are not talking about the animals. Sorry, my mouth. We are not talking about the animals. We are talking about human beings. What happened to human beings? What happened to human beings? Haya, karibu sana. Ingia na viatu.
Nduserie egento eke.
Nilikufunza venye unatoa, si utoe?
Ai, I am a slow learner. I know pole pole. Nitajua tu pole pole tu.
Haya, wacha nikuchoree basi. Let me take it. But hii ni mzuri juu inaku. Haya basi ndio.
Okay, thank you.
Natupata?
Eh, vizuri sana.
Haya, tuende nalo basi. Ongezea kidogo tukitoka. Na mseme mnatoka nyinyi wote watu pamoja at the same time. Ndio tuambie kinagaubaga.
Okay, thank you. Thank you very much, my dear sister Lily. Ula my boss. Asante kwa nafasi. Asante. Oh, nisukie kwa maiga. And na huyu.
Tobwati ogokiomeri.
Eh. Ndete koranga ngoyo joined. Okay, my name is Gospel Artist Josephat Orina for those who have joined for the first time. And I want to take this opportunity to thank God for giving me this chance to be with you this time of the night. And our topic today, as I've seen there, it talks about why people went silent, but especially from the family, when the family member Or one of the family member has defiled the child. People do keep quiet. Why? Okay. For one reason to this, it happens more especially the person who did the act, the person who acted is abnormal, is mentally wrong, or is not mentally upright. It's when you find that the family members, good number of people, okay, they don't take action to that person because it is abnormal. That's one reason. Another thing, if the person is normal, they just, you know, poverty. Poverty sometimes envy makes people to go to that side or to go to that channel. You find that the family which did this thing, or the member of the family who did, the family which did, or the member of the family member, or that member, or even the member or the person who did this is from a rich family. They try to do something, they do what we call corruption, or they bribe the family and to make them silent. They silence the family by just giving them something in the form of money. So because of poverty, they are given some money that they have never seen in their life. Good number, the good much, as per them, this much, they just keep quiet. Wanasema, si hilo jambo limeisha hivyo, hata hatutarudisha nyuma ili lisitendeke, limeshatendeka. Maji yakimwagika hayawezi joreka. So they just give it out, they give it in. So that is also makes the people get silent when something of that kind has happened. Another thing is, some families, they're not serious when it comes to this matter. They take it as a joke. They take it easily, it's as an easy thing or something simple. Some people in some families, they don't have ways to go, or they don't know the channel to follow so that they can give that child his or her right. So they keep quiet because sometimes they don't know the way, the or channel to follow, or they don't know, sometimes connection. They don't have any connection to where to go so that the child can get his or her justice. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hao jamaa kwa familia hiyo hawajui hata nono mugambi mbamanyeti, yani it's like hawajui kwa chifu ni wapi, hawajui unless mtu mwingine mwerevu atoke katika familia nyingine akuje kuambia muwezi mkanyamaza hivyo, mtoto wenu akafanyiwa na nyinyi mnanyamaza. Do this and this and this to give the child justice. Ndio watakuja kuerefuka kupitia watu wengine waende kufanya hivyo. Another thing is threats. Threats. If maybe somebody who did this is people fear him in that family, so he gives out threats. If you say something, if you say it out, I will kill you. So they give you silent threats. So you find people, they get silent. We don't want to be killed. Mtoto wetu ako hai, tunyamazie tafadhali. Hamjui watu we, hamjui hao watu wa familia hiyo watawanyonga, mtanyongwa, mkisema mtanyongwa.
Acha tukae.
So they go silent. You see, another thing is covering the family. You cover the family so that that shame thing cannot go out.
that shameful act so it cannot be heard somewhere else outside there. So they try, because it happened in the family, they are trying to cover it. And even there's some mothers who cover their husbands when they do these things. Anajua bwanake amefanyia mtoto wake hivyo, anaona, nikitoa hii jambo nje, bwanangu ajulikane hivi na anajulikana vizuri, tutajiharibia jina. Anaambia mtoto, mama anaambia mtoto usiseme, na yeye ananyamazia. So they are covering for that father. They are covering for that man. They are covering that man not to be ashamed, so that the family cannot come can be ashamed of this act. And it's not good. When I talk about this, I'm talking about being bitter, because such kind of act, you are not giving justice to that child. Thank you for who brought this topic, because these things are happening in our families and it is destroying the lives of children in different families because people keep quiet to cover a shameless man. You cover him today, tomorrow, because he knows that you'll be covered, you'll cover for him, he'll do another act. He'll defile that another child, another daughter of his, or even a granddaughter. You cover for him. And you know when you do that, the other members of the family, they see it. So they know if we do this, we'll be covered. Nobody will say out because it's something we have seen happening in the family. Baba yetu alikuwa amecover, afanya nini? Wamemcover, basi na sisi tukifanya hivi pia tutaegererwa. Tutaegererwa. So such kind of things happening in these families, it has made people, many children, men, children, more especially girls, not to get their justice. It has made many people, many children, men, more especially daughters of other children, of other families, not to get justice. I don't know, my dear sister Lioness, what will you heard about add up on that topic?
Thank you very much for your good views.
Na, na, na penye leo umenyamaza ni kama ulikuwa unaandika notes.
I'm here to destroy. I will rebuild later. But for now, allow me to destroy. Mi kitu yenye naweza sema hapa sasa, why does the society go silent when something like this has happened? Why do we go silent as a society? Hmm? If you have seen such things are happening somewhere and they keep it a secret, and fortunately, we as the society, we get to know what has happened. Why do we go silent? Hmm? This child is the future of this society. If this man has destroyed her future, unajua mtoto anapokuwa akiwa mtoto hajakuwa hata mwili wake haujakuwa tayari kwa hayo mambo. Sasa mwanaume akimfanyia hivyo huwa anamharibu. Huenda pengine bahati mbaya hataweza kupata mtoto wa kwake. It happens. How is this child is going to cope when she grew up, akiwa mkubwa sasa? And that act remains in the brain. Haiishi. Zile picha zitakuwa zikimulika akili yake kila kukicha akiwa mkubwa. Why can't we fight for these little girls?
Why do we go silent? Most families, hizi vitu zinafanyika tu. Like our brother Josephat said, manake anafanyia mtoto. You as a mom, you get to know and you cover up for that man. Do you think that once he did, he will desist from that or he will continue doing it? Hmm? Will this child ever forgive you when she grew up? Hmm? Atakusamea wewe kama mama? Wewe ndio umefunikia ni ndoa yako. What kind of a marriage is that? How do you feel when you stay in the same house, same bed with the same man who has done that one to your child? How does it make sense? Hmm? Me, I as a mother, mimi siwezi. I cannot. Eh? Even if there is threats, my dear, it's better to die for what is right. Hmm? Better to die for what is right.
Naomi, are you forgetting that sharing is caring?
Hmm? This is your child. This is your child, my dear. Hmm? It's better for him to marry another wife than to
No, before you continue, my dear
Si
defile.
sister.
si anataka kunisaidia kazi, wacha afanye.
No, okay. Naomi, Naomi, sa now sharing inafanya kazi wapi hapo, my dear sister?
Ala.
Si ndio naambia Lily.
Lily, nauliza Lily.
This is not another woman she have brought in.
Sharing una share what?
You can say sharing is caring. This is your child, your blood. Eh?
Ah, sikuwa nataka kucheka lakini nimecheka tu.
Si anaona kazi imenishinda, wacha afanye, wacha afanye. Hii tunasaidiana kai.
Mnasaidiana uitajana.
You just agree.
Mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 9, even 3 years.
Okay, we go ahead. We go ahead as mothers.
Kama amesikia kwa nguvu ya left right six side, twende nalo.
Mm. And you know this,
Lily, you go ahead as a mother, you have said now sharing is caring.
and you know, and you know,
Anampatika mimba. This is your daughter carrying your what?
and you see, you see even you see kitu kingine, the man is doing it against the will of the child.
Eh? Your stepdaughter. Eh? Or your stepson.
Si ni kitu labda tuseme kama huyu mtoto, that's raping.
Yeah.
Unajua it's raping, ana rape mtoto na kumdefile. So akifanya hivyo kitu kama hicho, hakuna kitu cha kushare hapo, ni kwa sababu huyu ni mtoto mdogo na ni wa familia, amefanyiwa hivyo. Hata kama ni mkubwa wa miaka 18 na zaidi, heshima imeenda wapi? Where is respect? The respect of the family, because it's not it's a taboo. It's a taboo kufanya mapenzi hapo katika ndani ya familia. Mtoto wako, mtoto wa mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa yani sister yako, it's a taboo kufanya hivyo. Where respect is, where respect is. Ah, so inashinda sometimes so sharing hiyo yenye unasema ile inafanywa ni watu, tuseme mtu ameenda nje amepata na mwanamke mwingine na anaenda kule anakuja na kwake pia. That's where we can say at least unaweza sema
At least at least that one can sound. Yeah?
but hapo kwa nyumba, familia, endelea Naomi, huku umemaliza au huku umemaliza?
Ya wengine wao wanafanya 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 wanapachika mtoto mimba. Mtoto ni wako, amebeba
Mimba ya babake.
step son ama step daughter. Now you are a mother. Your grandchild coming is again your step daughter. Or your grandson coming is also your stepson. How does it sound? How do you feel as a mom? As a woman, how do you feel? Hmm?
Wengine wakiona hivyo wanaenda wanatoa mtoto mimba. Siku moja bahati mbaya ikuangukie, uende kumtoa mimba yule mtoto akaenda akaenda akiendanga. Will you live ever to forgive yourself? Hmm? Ama upate huyo mtoto ambao umetoa ni yeye peke yake alikuwa kwa tumbo lake. Jua kuna watu huwa wanazaa tu mtoto mmoja na inakuwa ni hivyo, jinsi vile Mungu alivyotuumba. Hmm? Upate ni yeye peke yake alikuwa naye. Sasa ikifika ile wakati sasa wa kuoleka, unapata amekosa mtoto. Na ni kwa sababu gani? What you did, will this child ever forgive you? Will you forgive yourself for what you did to her? The time you were supposed to fight for her as a mother, you failed. As a society, we see these things happen, but we sip, we go silent because it has not happened to us. It has happened somewhere else. We just keep distance, not forgetting that these people, this same person who has done it is within this society. Today he has done in his house. We have sipped, we have gone silent. Tomorrow, it may be you or someone else. Eh? Are we helping? And then let me ask you a question. What are the procedures that someone follow to bring to book such evil creatures when they do those evil things?
Okay, ni swali umeuliza, ni sawa. Asante. Thank you, my dear sister Lioness. You know, when somebody has done that act in the society, the family, first you report the people around you. That's it. Say, let's say if it's a man or you report if it's a certain boy, you report to the parents of that boy. When you do that, if they do not take action, then you go to a clan elder because they are there and report that act. If they fail, you go to a chief or a sub-chief. From there, I know very well that you will get an help from those people. You will not get from one because these people, okay, according to the topic, there's some people of the family, when you report them, they just cool down. They don't take any action. Like the mother of the child or the mother of the man who did that or the family members of that man who did that, they will not take any action. So it's better you go straight to a chief and report it. When you report that act, because it's something that you are fine, you get in right-handed, you go and report it to a chief. Anakuja anachukuliwa na askari, kwa sababu si kitu ya kwenda hivi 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 eti tufanye nini. Anachukuliwa, anapelekwa ndani, anangoja apelekwe koti. Koti ifanye uamuzi wake kulingana na evidence zenye uko nazo, aweze kufungwa. Because you know that's the right channel to follow, because some people, even the man of that daughter, the man of that family, the man of or the father of that daughter that that man has defiled, he can get bitter and he can do something that the people will just regret. Anaweza chinja huyu jamaa. Kwa hivyo kitu kizuri ni kumwokoa, ni kumpeleka ndani, kwa sababu hata watu wa familia, kuna wale ambao Wakisikia kitu kama hiyo, kama askari hawataingilia katikati, wanachinja huyu mtu na ama kumchoma, atachoma tu mkiangalia. So the right thing to do ni kupeleka huyu mtu straight to police, apelekwe ndani, awekwe ndani, hapo umesave huyu jamaa, kwa sababu kuna familia nyingine huwezi ukafanya kitu kama hiyo, waajiliwe, they will kill you, they will burn you down. So hiyo ndio njia nzuri ya kufuata sheria, ndio usichukue sheria, ndio usichukue sheria mikononi, unaona, ya kuua huyo jamaa, una follow the channel ya kumpeleka kwa chifu, kwa askari, apelekwe ndani, aweze kuhukumiwa kulingana na vile watu wamefanya, wamepata evidence ya kumfunga.
That's my bloodline.
That's what happens. And that's the right channel. Yeah. So, okay, thank you.
All right.
Thank you. Thank you, my dear sister. You have contributed well as far as the topic of today is concerned. You have come with good points. And thank you very much, my dear sister Lily, for bringing out this topic. It's a good topic. I don't know who came it with this topic, but it's a good topic. And I know Wanalily Channel and our fans, wherever you are, you are going to go through this clip, their YouTube, and then you get something from them. We know we are not perfect. Maybe we are not, we don't know much, but the little that we have shared with you, I know it can help you somewhere. And you can add other points, you know, many other things that happens when this such kind of act happens in the family or in the society. My name is,
But never go silent.
don't go silent, please. Just take action, because if you go silent,
Being silent is a disease which will haunt you forever.
the person okay, and even if you go silent, as I said earlier, the person can do another act. He can continue to do such kind of act in that society.
One day he may continue his work, and after finishing, he finishes with the child. What will you do? Will you say he did this and he did this, but we kept quiet?
Anamuua. Kuna wale ambao wanamaliza wanamuua, ndio asiende kusema.
Will you do?
Kuna wale enyewe ni ukweli, wengine wanajua mtoto amefika umri wa kuongea, so akimalizana na yeye anamuua hapo hapo, because ni upepo, ni pepo mbaya nimemwingilia, sasa anaua.
Yeah.
So before that, just take action before late. So anyway, my name is Gospel Artist Joshua Torina. We were with my sister Lioness hapa and my boss Lily Channel yako hapa na sisi. Hapo ndio tumefikia siku ya leo, na hiyo ndio ilikuwa topic yetu ya leo. Kesho masaa kama ya leo tutakutana hapa na Bible study. Don't miss, please. Don't miss. Let us finish with the prayer from my sister Lioness, please. Tumalizie na maombi.
Okay. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana uishiye mahali pa juu sana, tuache mbele zako usiku wa leo tunasema ni asante kwa wingi wa neema yako, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo, umekuwa msaada tangia asubuhi hadi wakati huu. Baba, tunasema ni asante, umekuwa nasi tangia hii tulipoanza hii mjadala wa siku ya leo kuhusu kuharibiwa kwa watoto na hasa wasichana. Mungu wetu, tunakabidhi mikononi mwako, maana wewe ndio mlinzi mkuu juu yao. Baba, yale ambayo tumejifunza siku ya leo yaweze kuingia ndani mwetu, tuweze kuyafanyia kazi Baba, ili yaweze kusaidia watoto wetu pia na sisi pia na jamii, maana wao ndio jamii ya kesho. Hapo sasa tunaenda kuachana kimwili, bali kiroho uweze kutuunganisha hadi tutakapokutana tena siku ya kesho. Tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Pia familia zetu sote tunakabidhi mikononi mwako mahali popote walipo. Baba, uweze kuwa nao usiku wa leo hadi tutakapokutana nao kesho. Asante kwa haya yote, nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Yesu na mkombozi wetu. Nimeomba na hata na kuamini. Amen.
Amen. Thank you very much. Muwe na usiku mwema, Mungu awalinde na awaongoze. Na asante kwa kuwa mafans wetu, asante kwa kuangalia video zetu kila wakati. God bless you. Bye.